Kuna mtaa mmoja hivi, huu mtaa wanaishi sana wanajeshi. Tumeelewana? Sasa kuna rafiki yangu amenipigia anaishi huu mtaa. Naomba nisikilize kwa makini. Amenipigia, ameniambia kwa ukifika hapo karibu na airport kula kushoto, kula kulia. Mimi kala kulia. Nyosha nayo njia. Utanikuta. Mimi nikanyosha na njia. Fika mbele. Anaambia, ukiona geti fungua. Hapo hapo. Sawa? Toka, kanyosha. Da moja mbili, kuna mageti matatu. Makubwa yamejipanga. Kapiga oya mageti matatu meusi. Oya hilo la mbele yako fungua tu, niko usijali, mlango uko wazi. Ni moja mbili. Kashika geti. Kasukuma mzigo uko wazi kweli. Niliposukuma. Ukijua mtaani kwenu wanaishi mabrigedia, hebu tuone maelekezo vizuri bwana. Umeona? Baada ya kunikuta kilichonikuta, anipigia simu, wapi? Mimi sio huko, nilikwambia uende huko. Yaani maelezo tofauti kabisa na mwanzo. Yaani hawa washikaji hawa. Hawa washikaji ambao wanaishi kwenye nyumba za Wewe Gustav. Mshikaji ndio huyu. Amefanya mimi niingie kwenye nyumba ya wanajeshi. Wewe unajua unaishi nyumba ya wanajeshi, ndio mtaa wa wanajeshi. Alafu nipe maelekezo mimi pasho. Unajua kilichonikuta mimi huko?
Eh.